Akaipata ile ahadi. Tuseme wote kwa kuvumilia. Rudie tena, kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Unajua tatizo ni kwamba watu wengine wanataka ahadi ya Mungu itimie leo leo. Huwa hivyo. Mungu lazima iangalie imani yetu. Tumesikia hapa shuhuda jinsi ambavyo anasema kwamba nikakaa mara ya kwanza akatapika, siku nyingine tena ikawa hivi, ikafika mahali akasema kwa nini inakuwa hivi, na tatizo ni kama linazidi. Kumbe Mungu alikuwa kazini. Mungu alikuwa kazini. Na leo anasimama anasema ninamshukuru Bwana maana zile shida zimekwisha, maana zile shida zimekwisha. Na sasa Bwana anajipatia utukufu kwa zile ahadi ambazo ziko juu yetu. Haleluya. Ahadi za Mungu zinakuja kwa uvumilivu. Kama unataka kumwona Mungu, kaa katika uaminifu, endelea kumcha Bwana, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumsifu na kumwabudu yeye katika roho na kweli, endelea katika uaminifu, utauona uaminifu wa Bwana. Hakuna mahali popote pale ambapo ahadi za Mungu zilitimia overnight, ni kwa usiku mmoja. La hasha. Mungu anafanya hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua, kadiri sisi na pia tunaendelea kumcha Bwana na kuendelea katika uaminifu, hatua kwa hatua kwa hatua, tukimwamini Bwana. Amen. Ndio. Ndio. Kwa tatizo, Mungu leo hawaoni watu wenye kuvumilia na kuendelea kumwamini yeye hata katika hali ya matatizo. Na wanadhani kwamba huenda Mungu hawaoni, huenda Mungu hasikii maombi, huenda Mungu amesahau. Mungu anaona, Mungu anasikia maombi, Mungu hajasahau, ametuchora katika vitanga vya mkono wake na ni swala la muda tu. Mungu anafanya kwa hatua. Mambo yote ya Mungu yanaenda kwa utaratibu. Hivi unafikiri Mungu alishindwa kumleta Yesu mzima mzima akashuka kutoka juu mbinguni akiwa mtu mzima akaanza kuhubiri Injili? Unafikiri Mungu alishindwa? Mungu alishindwa? Mungu akushindwa kumleta Yesu ambaye tayari ni mtu mzima akashuka akaanza kuhubiri. Hakushindwa. Lakini alitaka kutuonyesha jinsi ambavyo Mungu ni Mungu wa utaratibu na anaenda hatua kwa hatua kwa hatua mpaka jambo lile linaleta matokeo. Kwa hiyo Yesu naye akazaliwa kama mtoto wa kawaida, mtoto mchanga. Yeye naye akabebwa, akalelewa, akaanza kukua, akaendelea katika kimo na cheo cha utimilifu, akafika mahali wakati alikuwa anapatana na wazazi wake, mtoto yuko na wazazi, yuko na mama yake Mariamu, yuko na baba yake Yusufu, namna hiyo, mpaka inafika mahali sasa ana umri wake, amekuwa mtu mzima, anabatizwa, halafu anaanza kumtumikia Mungu, akitaka kutufundisha tu sisi. Hili lote lilikuwa ni somo kwa wanadamu kwamba Mungu anakwenda hatua kwa hatua. Ndio maana anasema usidharau siku ya mambo madogo. Watu wengine wakiona kitu kidogo kidogo hivi wanadharau. Ah, hichi nacho kwani ni nini? Mbona kidogo namna hii? Kwani hichi nacho kinaweza? Mungu anasema usidharau siku ya mambo madogo. Unapoona mti labda ni mkuyu au ni mbuyu au ni mti wote ni mkubwa sana, hata ikiwa wanadamu wanasema kwamba huo nao ulianza kama nini? Wanasema ulianza kama mchicha. Usidharau siku ya mambo madogo, alafu usitake mambo makubwa wakati bado hujapita kwenye mambo madogo. Ukiona jambo lolote lile kubwa sana, nenda kaulize, kuna historia ya miaka hapo. Sio swala la wiki moja au mwezi mmoja, no, atakwambia ni miaka kadhaa. Hata leo ukiona kuna mtu mzima ana umri, ujue huyo amekula chumvi, sio wiki moja huyo. Wewe una wiki ngapi? Umekuwa wa kuku hao nani hao? Broiler ambao wiki tatu ameshakuwa mtu mzima analiwa. Wiki tatu kuku ni mtu mzima, ana nyama na steak. Lakini mwisho wa siku sasa, kuku gani hao?
Eneo kuku bwana sio, yani tunakosoa kosoa alafu tunarudi kule kule kwa kuku wa kienyeji. Unaona? Ambaye amekaa huko, amekimbia kimbia huko, sio amepita pita huko na nini, tunamuona wiki ya kwanza, mwezi ni mwingine, mwaka, jogoo hilo. Halafu kila nyama yake inakuwa tamu, si ndio? Ukiwekewa pale jogoo mwaka mmoja, hapo ukiwekewa broiler wiki tatu, unachagua wapi? Kwa nini? Amekula chumvi huyo. Sasa ndivyo ilivyo hata katika mambo ya Mungu. Tusitake mambo kwa haraka ndugu zangu. Mungu hayuko hivyo. Wengi wanapishana na miujiza yao, wakati Mungu anataka kuachilia huyu mtu ndio amekata tamaa. Kaa miguuni pake Bwana, keti miguuni pake Bwana. Kadiri tunavyosonga mbele, kadiri tunavyoendelea, ndivyo tunavyokaribia miujiza yetu, ndivyo tunavyotembea katika miujiza na yale yote ambayo Mungu aliyakusudia kwetu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu aliahidiwa, akaambiwa hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Halikuwa siku moja, ilikuwa ni swala la maisha. Ibrahimu akawa anabarikiwa hatua kwa hatua. Maana Mungu anapokubariki katika hatua ndogo, anataka aangalie uaminifu wako katika madogo yale. Maana anasema yeye aliye mwaminifu katika yale madogo atakuwa mwaminifu pia katika yaliyo makubwa. Kwa hiyo Mungu anatupima hatua kwa hatua. Atakufanyia muujiza wa basikeli, angalia. Baada ya kupata basikeli kwa muujiza anakuaje? Mara mwingine jua anapiga pedeli kanisani haonekani tena. Piga pedeli hapa tayari, yeye anaona basikeli inateremka tu inakwenda hivi, ndio anafurahia. Huyo huyo ameshafika Ubungo, ameshazunguka huko, ameshasahau na ibada. Sasa hivi basikeli tu ibada haendi. Na pikipiki je? Sio tahama nchi. Maana atakwenda nayo huyo mpaka atavuka mpaka, anafuata tu barabara, anaona raha. Mungu anaangalia uaminifu katika mambo madogo anayotubariki ili atubariki pia katika mambo yaliyo makubwa. Amen. Ndio maana hapa kuna watu wanahangaika sana na wanabidii sana, lakini hawajakamata hela kubwa. Je, ulipopewa 10,000 ulikuwa mwaminifu? Ukiwa mwaminifu katika 10,000 utaaminika katika laki. Ukiaminika katika laki utakuwa mwaminifu pia katika 500,000. Ukiwa mwaminifu katika 500,000, wewe kuna kila kuaminika kwamba unaweza kuaminika ukiwa na milioni. Ukiwa mwaminifu katika milioni unaweza kuaminika ukiwa na milioni 10. Ukiwa mwaminifu katika milioni 10 unaweza kuaminika ukiwa na milioni 100. Lakini tuhojiane wenyewe hapo. Ulipopewa 10,000 ulikuwa mwaminifu? Yaani ndio ulitokomea huko mbali huko ukaenda kuagiza chipsi, kuku, maana siku hizi ukaona kwamba leo lete soda kama zote tu hapa. Yote fyu. Hata kusema jamani, kanisani hapo jamani kuna sadaka tu, mimi sina hela bwana. Yaani hali ni ngumu. Umesahau Mungu alikupa, umeila mwenyewe. Hukukumbuka kutoa sadaka, hukukumbuka kutoa fungu la 10 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wewe sio mwaminifu. Utawezaje kuomba upewe mambo makubwa wakati yaliyo madogo tayari yanahatarisha usalama wako? Kwa uvumilivu Ibrahimu akaisubiri ahadi yake. Amen. Ndio Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atazaa mwana katika hali ya uzee na baada ya kukaa miaka hana mtoto. Ibrahimu akavumilia tangu akiwa na miaka 75, akasubiri namna hiyo. Yule mtoto alikuja kupatikana akiwa na miaka 100. Ahadi aliipata akiwa na miaka 75. Imepita miaka mingapi? Imepita miaka mingapi?
25. Yuko tu anamwamini Bwana, hana wasiwasi. Anajua ikiwa Bwana amesema, huyu Mungu si mtu aseme uongo. Ikiwa amesema atafanya bila shaka katika jina la Yesu. Na Mungu anajipambanua kwamba yeye sio mwanadamu, Mungu sio mtu. Angalia Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ile ya 23. Hesabu sura 23 mstari wa 19. Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Mungu sio mtu. Lakini sasa wanadamu tunamweka Mungu katika nafasi ya mwanadamu mwenzetu, na namna hiyo huwezi kupata baraka, huwezi kufanikiwa. Watu wote ambao wamefanikiwa katika Mungu walikuwa na moyo wa uvumilivu. Hawakuona kwamba Mungu anachelewa, maana Mungu hachelewi wala hawahi. Mungu wala hasahau. Mungu anajua yote, anaona yote, ametuchora katika vitanga vya mkono wake. Amen. Ndio. Kwa hiyo tunaona hapa katika kitabu cha Waebrania mahali hapo sura hiyo ya 6 mistari ambayo tulikuwa tunaisoma hapo, sura ya 6. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Huyo alikuwa ni Ibrahimu, akaipata ile ahadi, alivumilia. Na sisi leo pia Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu yule yule, habadiliki, ni yeye yule yule Mungu wa Ibrahimu, ndio huyo huyo Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, ndio huyo huyo aliye Mungu wetu, habadiliki. Ahadi zake ni zile zile za milele. Waraka wa 3 Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Waraka wa 3 Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 2. Ni sura ambayo ni waraka ambao una sura moja tu. Mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote, lakini kama kuna Wamisri ambao wametuweka chini ya ulinzi, kuna Wamisri wanaotutumikisha katika mikosi na balaa, wako Wamisri waliochukua mateka, mambo yetu hayaendi, sio rahisi kufanikiwa. Kwa tusipofanikiwa, sio kwamba ni Mungu anasababisha sisi tusifanikiwe, la hasha. Mungu anasema anataka tufanikiwe katika mambo yote. Tena ni Mungu ambaye anataka tuwe na afya na tena tufanikiwe kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Lakini wako Wamisri ambao wao wanazuia mafanikio. Tusiwe kama watu wasiomjua Mungu. Watu wasiomjua Mungu wanasemaje? Unajua huyo Mungu aliyekupa wewe ndio huyo Mungu aliyeninyima mimi. Hizo ni kauli za wapagani, ni maneno ya wapagani. Mungu akunyime wewe ili iweje? Wewe unaweza kumnyima mwanao uliyomzaa, mwanao uliyomzaa mwenyewe, alafu ukapika chakula unakula, alafu ukamnyima. Yeye amekaa hapo, mtoto anakuangalia tu, baba na mama mnakula, ambaye wewe tunakunyima, kaa hapo hapo mwanao. Akili gani hiyo? Akili za kichawi. Na kuna watu ambao wamepewa akili za kichawi, wanatembea nazo katika vichwa vyao, wanatembea nazo katika imani zao, kwamba yeye aliyekupa wewe huyo huyo ameninyima mimi. Sasa unalalamika nini? Sasa amekunyima. Kaa kimya basi. Si ndivyo unavyoamini? Mpenzi, mpenzi, naomba ufanye nini? Ufanikiwe katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Na kuwa na nini? Afya yako. Unajua, yani ugonjwa ni wa Mungu. Yani Mungu alikufanya mzima, ndio huyo Mungu Mimi na huu ugonjwa, wewe utapigwa mara saba. Maana umeshamfanya Mungu kuwa shetani. Mungu hakupigi na magonjwa, na shetani kazi yake ni nini? Kuponya. Ndio maana watu wanakimbilia kwa shetani wakaponywe, kwa sababu wameaminishwa kwamba Mungu ndiye anayewatesa. Unaona? Unakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Maana unaendaje kwa wakala wa shetani kama unaamini kwamba shetani ndiye anayekutesa? Inabidi uamini vinginevyo. Badilisha msimamo wako leo. Badilisha msimamo wako leo. Wana wa Israeli walijua kwamba anayewatesa sio Mungu, anayewatumikisha sio Mungu, lakini ni Wamisri, ni Farao. Na wakachukua hatua, wakamlilia Mungu wao aliye hai, wakamlilia Mungu wao ambaye alikuwa na ahadi na agano na baba yao Ibrahimu. Wakajua yuko Mungu, yuko Mungu wa Ibrahimu baba yao, yuko Mungu, yuko Mungu wa Isaka baba yao, yuko Mungu wa Yakobo. Wakamlilia huyo. Biblia inasema hivyo. Sasa kama anayekutesa ni Mungu, unamlilia nani? Mungu anataka tufanikiwe, lakini sio hivyo tu. Yesu anasemaje? Sura ya 10 Yohana, sura ile ya 10 Yohana mstari wa 7 mpaka wa 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Haleluya! Mtu akiingia kwa mimi, mtu akiniamini mimi, ndio maana yake. Mtu akiniamini mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Yesu sasa asema amekuja, hiyo nchi ijayo maziwa na asali. Yesu amekuja, anasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi huo mlango. Unataka kuingia katika hiyo nchi ijayo maziwa na asali? Unataka kuingia katika nchi hiyo, nchi iliyo njema, nchi ambayo Bwana ameiweka kwa ajili ya waaminio, nchi iliyo ya urithi, ili upate mema duniani na tena upate mema mbinguni. Yesu ndiyo mlango, yeye ndiyo mlango. Unaona leo jinsi ambavyo watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya utendaji wa Yesu. Yeye ndiye lango kuu la kuingia mbinguni. Yeye ndiye lango kuu la kuingia mbinguni. Yeye ndiyo mlango. Na anasemaje katika Yohana 14 mstari wa 6? Yohana 14 mstari wa 6. Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye ndiyo mlango. Na kwamba mtu aingiaye kwa mlango huo ataokoka. Mtu aingiaye kwa mlango huo ataponywa. Mtu aingiaye kwa mlango huo atafunguliwa. Mtu aingiaye kwa mlango huo ataingia katika nchi ijayo maziwa na asali, katika jina lake Yesu Kristo aliye hai. Leo watu wanataka mema kwa njia zao. Wanataka kuingia katika nchi ijayo maziwa na asali kwa ujanja ujanja. No way. Haiwezekani. Yeye alikuja kuokoa ulimwengu, alikuja kuponya. Na isitoshe sasa, kinyume cha wapotoshaji, watu wa dini. Ndio mimi nawachukia watu wanaohubiri dini. Watu wanaohubiri dini ndio ambao wanaharibu kazi ya Mungu. Wanasema oh, dini yangu, dini yangu. Hakuna dini, hakuna dini yoyote ambayo ni mlango wa kuingilia mbinguni. Hakuna dini yoyote ambayo inaweza kumpatia mtu mema, inaweza kumwingiza mtu katika nchi ijayo maziwa na asali. Lakini yuko yeye aliyeshuka kutoka juu mbinguni, Alishuka kutoka juu. Yeye alishuka kutoka juu kuja duniani, kuja kuwatoa watu chini ya kongwa na utumwa na kutumikishwa na kuteswa na Wamisri. Unajua Wamisri ni nani? Wamisri ni mapepo, na Farao ndio shetani lao. Sasa Wamisri ni mapepo, Farao ndio shetani mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja duniani, ameshuka. Wakati ule Mungu alishuka nyakati za Musa, akashuka kupitia kwa Musa. Lakini leo hii tunapoongea, Mungu ameshuka kupitia kwa Kristo, ameshuka kupitia kwa Yesu. Yesu ameshuka kutoka juu mbinguni, yuko duniani, akaja duniani. Alipokuja duniani, hakuja kwa ajili ya watu wa dini fulani, hakuja kwa ajili ya watu wa rangi fulani, hakuja kwa ajili ya watu wa taifa fulani. Yesu alikuja kuokoa ulimwengu. Yoyote yule aaminie leo kwa jina la Yesu anapokea uzima. Awaye yule aaminie leo kwa jina la Yesu anaingia katika nchi ijayo maziwa na asali. Awaye yote yule aaminie leo anapokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen. Yeye mwenyewe si anahubiri hivyo? Yeye mwenyewe anajitambulisha hivyo. Lakini wako watu ambao wanataka kuwapoteza watu wengine. Wanataka kuwapoteza watu wengine. Wanasema huyu sio dini yetu. Yesu hakuja kuhubiri dini. Ndio maana anasema yeye aniaminie mimi, yeye aniaminie mimi anao huo uzima. Hasemi mtu atakayeamini dini fulani, mtu atakayemwamini sio nabii fulani, anasema yeye aniaminie mimi. Ni yeye mwenyewe anajihubiri mwenyewe, na watumishi wake watamhubiri Kristo, hawatajihubiri wenyewe, kwa sababu ni yeye. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 36. Yohana 3:36. Na hapo ni yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaongea hayo, sio mtu mwingine. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Iko wazi, iko wazi. Sura hiyo ya 3 Yohana mstari wa 16. Mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya. Ulimwengu uokolewe. Ndio maana hapa tunamhubiri Kristo ambaye amesema yeye ni mlango. Mtu akiingia kwa mimi, akiingia kwa mlango wa Yesu, atapata malisho na tena ataokoka, na tena atatolewa katika utumwa wa Misri, atatolewa katika nguvu za giza, atatolewa katika laana na mikosi na balaa, atatolewa katika kutumikishwa na magonjwa na kila hali ngumu, atatolewa huko na Yesu yeye mwenyewe atamtoa huko kwa mkono wake wa nguvu, kwa mkono wake ulionyoshwa. Yesu atamtoa mtu huyo kwa ishara na maajabu na atamweka mahali pema. Sikiliza, Mungu alifanya mfano wakati ule. Wakati mmoja Mungu akamkuta mtu mmoja alikuwa anaitwa Yeshuruni. Yeshuruni alikuwa katika nchi ya ukame, jangwani, katika jangwa litishalo. Biblia inasema hivi, jangwa litishalo. Yeshuruni alikuwa hapo amekwama, hajui aende wapi, maana ni jangwani. Jangwani huwezi kujua upande gani ukienda itakuwa salama, maana ni jangwani. Kila unapoangalia hivi ni jangwa, ni mchanga, ni mchanga, hakuna uzima, hakuna maisha. Yeshuruni ikawa amekwama. Mungu aliye juu, yeye ambaye ulimwengu uko chini yake, anamwona Yeshuruni pale jangwani, alafu kando kidogo hivi kwa juu anaona kuna nchi iliyo nzuri sana, kuna mazao ya mashamba pale, kuna asali, kuna maziwa, Kuna kondoo wa Kibashani, kuna nini. Kwa hiyo Mungu akaenda akamzingira Yeshuruni, akamtoa pale jangwani, akamchukua, akampandisha pale katika mashamba, mahali palipokuwa na neema. Wewe hujui uzima wako, baraka zako ziko upande gani. Utakuwa hujui kwamba ni wapi. Lakini Mungu ambaye anaijua nchi yako njema iko upande gani, atakutoa hapo ulipo, atakusogeza. Wakati mwingine ni hatua moja tu, mahali ambapo ulikuwa huoni, umefichwa, umefungwa macho yako, umepigwa upofu, hujui. Ni kama mtu anayepapasa papasa, hujui uzima wako uko wapi. Lakini Yesu akikuzukia hapo, atafanya jambo dogo sana, utashangaa. Uzima umekurejea, afya imekurejea, furaha imekurejea. Tatizo lilo nalo mbele za Mungu ni dogo sana, ni dogo sana, ni kubwa kwa wanadamu, lakini mbele za Mungu hilo ni tatizo dogo sana. Bwana leo kwa mkono wake wa nguvu, kwa mkono wake ulionyoshwa, kwa utisho wake na ishara na maajabu, hao wa Misri ambao wamekutesa kwa hiyo miaka yote, labda una madonda ya tumbo, labda unasumbuliwa na kisukari, huenda ni pressure, huenda unasumbuliwa ni nini mwanamke, mwanamume, unasumbuliwa nini, huenda huna kazi, kila jambo unalojaribu kulifanya halifanikiwi. Wamisri wamekuzunguka pale, wanahakikisha kwamba husogei kushoto wala kulia, wamekubananisha kila upande, hakuna jambo linalofanyika. Oh, leo Yesu Kristo anashuka juu yako. Yesu Kristo anashuka leo, anashuka juu ya maisha yako, anashuka juu ya nyumba yako, anashuka kwa watoto wako, anashuka kwa mume wako, anashuka kwa mkeo, anashuka kwa familia yako, katika nyumba yako, mahala popote pale, katika biashara, katika kazi, mahala popote pale, Yesu Kristo akiingia mahali hapo, oh, ni shwari, ni shwari, nasema ni shwari, nasema itakuwa shwari. Anasema kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Wewe hujui, ipo, ipo na hutaamini. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Huenda ni upande wako kushoto au ni kulia, ni wapi? Ni mbele au ni nyuma? Ni fumbo hilo. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Hii ni katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana akifungua kule kwenye ulimwengu wa roho, akafungua kule, akakusogeza kwenye nchi ijayo maziwa na asali kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya maombi ya leo utashangaa mahala pale ulipo mambo yanakufungukia, biashara inafunguka, afya yako imefunguka, kila jambo limefunguka. Oh, imefunguka, imefunguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Bwana amefungua. Yesu anafungua leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Itakuwa ni historia, itabaki historia. Sema inakwenda kubaki historia. Mgeukie ndugu yako mwingine, mwambie shida zangu, matatizo yangu yanakwenda kubaki historia muda mfupi. Kwani unajua taifa la Israeli lipo mpaka leo? Ili ujue kwamba sio hadithi. Leo liko taifa linaitwa Israeli. Kawauliza habari za Farao kama wanakumbuka. Wale walioko leo wanakumbuka? Wanakumbuka? Imebaki nini? Imebaki nini? Shida zako zitabaki historia. Magonjwa yako yatabaki historia. Kila kitu kitabaki historia. Maana Bwana anasema pana nchi ijayo maziwa na asali. Ni kiasi cha kusogezwa tu. Wamisri wote wanakwenda kutawanyishwa. Farao anakwenda kusambaratishwa. Wayebusi hawataweza kuzuia. Wahivi hawataweza kuzuia. Wahiti sijui hawataweza. Awaye yeyote atakayejaribu kusimama hataweza kushindana na huo mkono wa Bwana wenye nguvu. Hawataweza kushindana na mkono wa Bwana ulionyoshwa. Hawatashindana na utisho wa Bwana siku ya leo, wala hawataweza kushindana na hizo ishara na maajabu ambayo Bwana anakwenda kukutendea leo katika jina la Yesu. Amen. Unaamini? Unaamini? Punga mkono wako kama Jambo moja la muhimu, wana wa Israeli walifanyika kuwa taifa la Mungu, watu wa nani? Wa Mungu. Unajua, hivi leo tunavyoongea, Biblia inasema kwamba wako watoto wa Ibilisi na tena wako watoto wa Mungu. Wale wote watendao maovu ni watoto wa Ibilisi. Wale wote waliomwamini Kristo ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sisi sehemu yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanyika kuwa watoto wa Mungu ili tuweze kutembea katika ahadi zake nani? Mungu. Maana Mungu, ahadi hizi ni kwa wamchao, ni kwa wale waaminio, ni kwa wale ambao wamefanyika kuwa watoto wake. Angalia Yohana sura ya 8 mstari ule wa 44. Yohana 8:44. Yesu hapo alikuwa anaongea na Wayahudi waliokuwa ni watenda maovu, walikuwa wanatafuta kumuua, wanashindana na neno lake, hawataki kumwamini. Yohana 8:44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Unaweza kuona Yesu hapa anaambiwa kwamba ni watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi kwa namna gani? Kwa matendo yao. Kwa matendo yao ni watoto wa Ibilisi. Na sisi pasipo kujua matendo yetu, kwa matendo yetu Mungu anapotuona anaweza kusema kwamba sisi ni watoto wa Ibilisi wala si watoto wa Mungu. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura 3. Waraka wa kwanza Yohana sura 3 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo Mungu anasema ni dhahiri, wako watoto wa Ibilisi na tena wako watoto wa Mungu. Kwa hiyo hapa ndipo mahala ambapo kuna mtego katika maisha ya mwanadamu. Ni kitendawili. Mtu akimwamini Kristo, akatoa maisha yake kumwamini Kristo na kutubu maovu yake, huyo sasa anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Angalia Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Tunafanyika watoto wa Mungu kwa namna gani? Kwa kumpokea Yesu na kumwamini. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ukimwamini Yesu, ukatoa maisha yako kwa Yesu, Biblia inasema kwamba utakuwa au utafanyika kuwa mtoto wa Mungu na utapewa uwezo wa Mungu wa kushinda dhambi. Dhambi hatuwezi kuzishinda kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, lakini kuna uwezo kwa mtu ambaye anamwamini Kristo, anapewa uwezo kwa muujiza. Uwezo ule unamfanya mtu huyu asitamani tena kuishi maisha ya dhambi, na hivyo unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu, ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye ni ndio na amini, tena kwa Zitimie ili Mungu huyo apate kutukuzwa. Ahadi zinakuwa ni ahadi za watoto wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba tukitii, tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Tukimkubali Kristo na kumtii, tutakula mema ya nchi. Na ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni amina ndiyo kwao waaminio, kwao wamchao. Ndio maana ni muhimu, ikiwa unataka nguvu za Mungu zishuke juu yako siku ya leo na kushughulika na Wamisri na kushughulika na Farao na kuwasambaratisha Wayebusi, Wahivi, Wahiti, Wakanaani, ni kwa watoto wa Mungu waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. Hii ni muhimu sana. Mungu atainuka kwa ajili yako. Mungu atanyosha mkono wake kwa ajili yako. Yesu Kristo ambaye ameshuka kuukomboa ulimwengu atakupigania, atahusika na hao ambao wamekuweka chini ya ulinzi. Utoke hapa ulipo, ufanye jambo lolote, kila unalolifanya linaishia njiani, jitihada zako zote zinakwama. Wamisri wamekuzunguka. Huwezi kuwashinda Wamisri kwa nguvu zako. Huwezi kuzishinda nguvu za giza wewe kwa akili. Huwezi kuwashinda wachawi kwa akili, maana wao wenyewe hizo nguvu wanazotumia sio kwao, wamepewa na shetani, ni mawakala wa shetani. Waganga ambao watu wanawaendea ni mawakala wa kuzimu. Huwezi kuzishinda nguvu zao kwa akili zako mwenyewe. Lazima Mungu asimame upande wako, akutetee, akutetee. Ukimwamini Yesu leo utafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Mungu atakuingiza katika mema ya nchi. Yote yaliyokupata Bwana anasema amesikia kilio chako. Ndio maana leo amekuleta mahali hapa na kufikisha maneno haya kwa sababu ana mpango na maisha yako. Amen. Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Sikiliza. Mungu hajakuleta hapa bure. Hajakuleta bure. Ameyaona mateso yako. Ameziona shida zinazokuzunguka. Ameona jinsi ambavyo Wamisri hao waliokuzunguka huwezi kuwashinda. Unahitaji msaada wake. Unahitaji nguvu zake. Unahitaji wema wa Mungu. Ni kweli pana nchi ijayo maziwa na asali, lakini huwezi kuingia katika nchi hiyo kwa nguvu zako mwenyewe. Kama jinsi ambavyo Yeshuruni alisaidiwa, akatolewa katika nchi ya ukame, akapelekwa panapo nafasi. Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile 32 andiko letu la mwisho, ili uweze kuona mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Kumbukumbu 32 mstari wa 10 mpaka 14. Alimkuta katika nchi ya ukame, katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai atayarikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumigume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri, ukanywa divai, damu ya mizabibu. Mungu huyo alimkuta Yeshuruni katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, lakini akamwongoza, Akampandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akanywa maziwa na siagi na asali na vitu vingi vizuri namna hiyo. Mungu akamsalimisha Yeshuruni, akionyesha jinsi ambavyo iko nchi ijayo maziwa na asali, iko nchi njema mahali, ikiwa tutakubali na kutii. Mungu anayemiliki vyote, aliye juu ya yote, aliyefanya yote, ana uwezo wa kutuingiza katika nchi iliyojaa mema. Amen. Akatuondolea magonjwa, akatuondolea mikosi, akatuondolea balaa, akatuondolea kila lililo baya linalotuzunguka katika maisha yetu, na tukayaona mema yamejaa, yametuzunguka na kubaki, ikiwa tu tutakubali na kutii. Sasa Yesu alikuja kwa sababu hiyo, na ndiye aliyeshuka kutoka juu mbinguni kuja duniani kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Ukimwamini atakufungulia mlango, utaingia, utapata malisho, utapata haja zako, utapata unalolitaka. Mungu atakutendea mema na tena atakuokoa. Ni rahisi tu, ni rahisi tu. Kabla sijaomba hilo kwanza ni la kwanza. Kabla sijaomba kwa ajili ya Wamisri, hatujaomba kwa ajili ya Farao, maana mkono wa Bwana wenye nguvu uko hapa. Mkono wa Bwana ulionyoshwa uko hapa. Utisho wa Mungu umetutangulia tayari katika ibada hii, imeombewa sana hii ibada. Mkono wa Bwana uko hapa, utisho wake uko hapa. Ishara na maajabu Kristo atafanya leo. Lakini kiingia katika mlango ule ambao Yesu ameufungua kwa imani, utapata malisho, utaokoka, utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ahadi za Mungu zipo juu yako na zitatimia. Yeye sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Akisema jambo hilo Mungu lazima litatimia. Sehemu yetu sisi ni kukubali na kutii na kuwa watoto wa Mungu. Atubadilishe, tumwamini Kristo, tukubali na kutii, tule mema ya nchi. Akawaambia wale Wayahudi kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu walikuwa wanatenda yale Ibilisi. Huenda ndivyo sisi nasi tunavyoonekana mbele za Mungu. Mahala pa namna hiyo tusitarajie kula mema ya nchi, sio rahisi. Lakini tukijitambua na kuwa tayari, Mungu anasema tutakula mema ya nchi. Ipo nchi ijayo maziwa na asali kwa ajili yako. Ipo nchi hapo ulipo karibu, na tena iko nchi iliyo ya milele kwa wale wote ambao wanamwamini Kristo. Ipo nchi iliyo milele, Kanaani ya milele, ambayo wote waaminio Kristo watapata uzima wa milele, nchi ijayo maziwa na asali kwa kila aaminie. Wewe ambaye umeziamini habari hizi na upo tayari siku ya leo kula mema ya nchi, lakini umwamini kwanza Kristo, nyosha mkono wako, nataka nikuombee. Wewe ambaye uko tayari kuamini Kristo, ule mema ya nchi, nataka nikuombee kwanza wewe kabla hatujaomba hata kwa ajili ya mema ya nchi. Wale ambao kwanza wanataka kumwamini Kristo, nyosha mkono wako, nataka niombe kwa ajili yako. Mungu akubariki sana wewe. Chukua hatua, sogea hapa nilipo hapa chini. Nataka nikuombee. Chukua hatua, njoo hapa chini. Sogea hapa. Wewe nyosha mkono, wewe nyosha mkono, sogea hapa, nataka nikuombee. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Asante Yesu.
Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye umechukua hatua. Mtu mwerevu, mtu mwenye akili atalitendea kazi lile jambo lililo jema. Sasa chukua hatua ya pili. Nataka niombe pamoja na wewe. Nyosha mkono wako wa kuume juu, mkono mmoja juu, halafu tuombe wote. Utafuatisha nyuma yangu maneno haya. Sema Bwana Yesu kwa sauti. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Ipo nchi njema ijayo maziwa na asali, ambao waliokubali na kutii watakula mema ya nchi hiyo. Bwana Yesu, nakuja kwako, nimeliamini neno hili, nimekuamini na wewe, nimekuamini Yesu, wewe uliyeshuka kutoka juu mbinguni kwa ajili yangu. Nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe maovu yangu yote, nitakase kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, ili mimi nisamehewe maovu yangu na tena nipate kula mema ya nchi. Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sasa ninao uhakika, sasa ninao uhakika ya kuwa mimi ni mtoto wa Mungu. Ninazo zile ahadi kwa ajili yangu, kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa kunifanya mimi kuwa mtoto wa Mungu, ili nipate kutii, nipokee mema ya nchi katika jina la Yesu. Amen. Wewe sasa kwa kuliamini hili neno na hatua uliyochukua, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, na unazo haki kabisa za kimungu za kupokea katika ahadi zote za Mungu, kupokea yoyote yale, kama alivyosema kwamba yoyote mtakayoomba kwa jina langu mtapewa. Sasa wewe una haki ya kupewa yoyote utakayomwomba Mungu wako kwa jina la Yesu. Tumshangilie Bwana kwa ajili yako. Na ninakuhakikishia kwa diri utakapokuja mahali hapa leo, nitaomba na nitaendelea kukuombea, na ninachelea kwamba utaendelea kurudia hapa, niendelee kukuombea. Yoyote ambayo Wamisri walikuwa wamekutenda, Bwana anakwenda kuondosha hayo yote, yatabakia historia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Vizuri. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuomba sasa, tunakwenda kuomba sasa yale yote ambayo Wamisri wameyaweka katika maisha yetu, yaani yale yote ambayo yanakutumikisha, yale yote ambayo yamekuwa juu yako yaliyo mazito magumu, mambo yanayokutesa, iwe ni magonjwa au hali nyingine wewe yoyote ile, tunakwenda kuomba sasa, na hili linatuhusu sisi wote. Na kabla ya hapo, ninaomba kwanza kwa ajili ya watu wa Mungu. Baba, katika jina lako Bwana Yesu, angalia jinsi ambavyo Mungu watu hawa wamekubali, wameamini. Na wewe Bwana umesema katika neno lako ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na kusihi Mungu wangu kwa ajili ya watu hawa, Bwana usiwaache. Wamesikia jinsi ambavyo hujawasahau, na tena unasikia kilio chao, unayaona yale ambayo wanayopata. Basi wakati mfalme amani, tunapokuwa tunakwenda kuomba, Baba ukajidhihirishe. Wale wa Misri ambao wamekuwa wakiwatesa katika maisha yao, Farao na majeshi yake, Farao na vikosi vyake, Mungu wa uweza, siku hii ya leo wewe shuka mahali hapa, shuka juu ya Misri wao, shuka kwa ajili ya Farao, shuka Bwana, mkono wako wenye nguvu, mkono wako ulionyoshwa, utisho wako Bwana kwa ishara na maajabu, watu hawa Wafunguke siku ya leo, wakawaone wale wa Misri na Farao wamekukutiwa mbali katika maji, wamekukutiwa mbali katika maji, yote yakabaki kuwa historia, kwa sababu Mungu unakwenda kuhusika kipekee na yale yote ambayo Misri wameyaweka katika maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen.